Praise the Lord.
Tunaingia kipindi cha pili.
And we go to the second part.
Mbarikiwe.
Be blessed.
Unaweza kukaa pale au rudi kwenye ulikuwa.
You can sit there if you want, or you can go back where you were sitting.
Ni nyumbani mwa Bwana, jisikie huru.
It's in the house of the Lord. You have to feel free.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Biblia,
The Bible,
ukisoma Biblia
if you read the Bible,
ina utajiri wa maneno,
it has richness of words.
na kuna maneno moja kwa ajili ya kuelewa inatupatia mifano,
And there are other words because of understanding that it gives us examples.
inatupatia mifano.
It gives us examples.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, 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 amen.
Na ukiangalia Agano la Kale,
And if you look in the Old Testament,
Agano ya Kale inajaa mifano,
the Old Testament is full of examples.
lakini aliyetimiza mifano,
But the one who accomplished the examples,
na ndiyo wengi wanasema ni uvuli,
and that's why a lot of people say it's a shadow.
na haya yote ni kwa ajili yetu tupate kuelewa,
And all this is for us to understand.
tupate kuelewa.
For us to understand.
Na wakati Yesu alipotimiza mifano yote ya Agano la Kale,
And when Jesus accomplished all the examples of the Old Testament,
na ndipo hapo sasa maandiko inasema Imanueli, Mungu pamoja nasi.
and that's where the scripture says that Emmanuel, God with us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Emmanuel, God with us.
Na yale yote tuliyokuwa tunasema hapo zamani,
And all that we used to say in the old days,
na leo tunabaki na jina moja tu,
and now we only have one word,
na ndiyo jina linaloitwa Yesu Kristo.
and that's the name that is called Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Ukisoma habari za Pasaka katika Agano la Kale,
If you read the story of Passover in the Old Testament,
wana wa Israeli walipokuwa Misri,
when the children of Israel were in Egypt,
inakuwa wakati wa kuondoka sasa.
it was a time of departure.
Maandiko inasema Mungu aliwaambia, asema wachinje mwana kondoo na watie damu kwenye miimo ya milango na madirisha,
The scripture says that God told them, He said they should kill a lamb and they should shed blood on the doors and the windows.
na ili malaika wa hukumu atakapopita,
And when the angel of judgment will pass over,
wana wa Misri watafariki, viumbe vyote vya kwanza vya Misri vitafariki, lakini wao wana wa Israeli
that the children of Egyptians will die. All the first children of Egypt will die. But then the children of Israel, they will not test death.
hawataonja mauti. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Lakini walipofika jangwani
But now when they got to the desert or the wilderness, and they started dying.
wakaanza kufa, wakaanza kufa.
They started dying.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini sasa wakati tunaenda karibia meza ya Bwana,
And now, when we go before the censer, those examples
yale mifano ya Agano la Kale, na ndipo Yesu mwenyewe akasema, na yale ndiyo tunaenda kuangalia.
of the Old Testament, and that's how himself Jesus said, and that's what we're going to look into.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Kitabu cha Injili ya Yohana
We're going to read in the book of John
sura ya 6,
6,
sura ya 6,
6,
tutaanza mstari wa 32.
and we're going to start at 32.
Ukianza mstari wa 25 hadi kushuka,
If you start from 25 all the way down,
na lakini sisi tutaanza 32.
and us will read from 32.
Ukiangalia kichwa cha neno
And if you see the title of that verse, it says,
hapo inasema, ukiwa na Biblia yako inasema Yesu mkate wa uzima.
if you have a Bible that has topic, it says, I am the bread of life.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Yesu mkate wa uzima.
Jesus, the bread of life.
Kwa hiyo tutasoma, tusomee 32 Injili ya Yohana sura ya 6.
Amen. Now we're going to read. We're going to read John 6:32.
Nasoma Injili ya Yohana 6:32 inasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni,
Amen.
Siye Musa aliwapa kile chakula cha mbinguni,
bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli Kitokacho mbinguni. Amen.
Endelea, endelea.
Amen.
Continue.
33. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu mzima.
Uzima. 34.
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hatoona kiu kamwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Yesu anasema, asema yale mana muliokula jangwani
Jesus is saying that the manna that you ate in the desert, it came from heaven.
ilitoka mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ilitoka mbinguni.
It came from heaven.
Kwa hiyo siye Musa aliyewapa, lakini ni Mungu aliyewapa.
It's not Moses who gave you, but it was God that who gave you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndipo Yesu anasema, tutaendelea kusoma, sema mimi ndiye mkate wa uzima,
And that's when Jesus said, and Jesus said, I'm the bread of life.
mimi ndiye mkate wa uzima.
I am the bread of life.
Wakashangaa, asema wewe ni mkate wa uzima.
And they were surprised. And they say, you are the bread of life.
Yesu tena akawaambia, asema atakaye kula mwili wangu, asema tutakulaje mwili wako?
And Jesus told them again that whoever will eat my body, how are we going to eat your body?
Tutakulaje mwili wako?
How are we going to eat your body?
Na kama ni hivyo, utupatie basi ule mkate.
And if it's that, now give us that bread.
Ukisoma kwa makini utaona ya kuwa japo Yesu anaongea nao, lakini walikuwa hawaelewi, walikuwa hawaelewi sababu level inapanda inakuwa juu.
If you read carefully, you see that though Jesus was talking to them, but they did not understand. They did not understand. Because the level was higher.
Wakati wanaposikia habari za mkate, wao wanafikiri mkate wa mwili, mkate wa mwili, lakini kuna mkate mwingine special.
When they were hearing the story of bread, and though them they thought that there's a physical bread, the physical bread. But there's another special bread.
Na ndiyo hapa nataka nikwambie Mkristo, pointi ya kwanza, wakati Yesu alisema mimi ni mkate, maana yake alisema, asema kabla nyinyi hamuja kuwepo, mimi ni mkate, lakini yale mulikula jangwani ilikuwa physical, ilikuwa ya mkate mulikula, lakini kuna mkate mwingine, yale muliokula mulikufa, lakini kuna mkate ingine special yenye ukila hautakufa, bali una uzima wa milele.
And that's where I want to tell you, Christian, the first part, when Jesus said that I'm the bread, the meaning was that before you were there, I am the bread. But what you ate in the desert, it was physical. It was a physical bread that you ate. But there's another bread that you ate, you died. But there's another special bread that whenever you eat it, you will not die, but you have eternal life.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Amen. Amen.
Yesu anasema, na inatajwa mara 7.
And Jesus is saying, and it's mentioned 7 times.
Yesu anasema mimi ni mkate wa uzima.
Jesus said, I'm the living bread of life,
Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
that I'm the light of the world.
Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema.
And Jesus said that I'm the good shepherd.
Anasema mimi, mimi, mimi.
And he said, I am, I am.
Unajua Yesu akisema mimi, mimi,
And you know when Jesus said, I am, I am, he means that a human being, they have two needs.
anamaanisha mwanadamu ana mahitaji mbili, mahitaji ya kiroho na pia na mahitaji ya mwili.
That spiritual needs and physical needs.
Na yale mikate mliokula kule
And the food, the bread that you ate there, it was for the body.
ilikuwa ya mwili, lakini kuna mkate mwingine special,
But there's another special bread.
japo ule ulikuwa mfano, lakini kuna mkate wa mwili wa Yesu Kristo, na ule ndio unawaletea uzima wa milele.
Though that was an example, but there's another bread of the body of Jesus Christ. And that's the one that brings eternal life.
Bwana Yesu asifiwe. Na
Praise the Lord.
Amen.
ndiyo sababu Yesu akamwambia kabla ya Ibrahimu mimi nilikuwepo.
Amen.
And that's why Jesus said, before Abraham, I was there.
Anasema hapana, We tumekuona umezaliwa hapa.
And they said, no.
No, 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 no.
We saw you when you were born. No.
Umevaa diaper hapa. No, no, no.
Now you just wear diaper here.
Baba yako Yusufu hapa mseremala.
He said, we see your father Joseph is a carpenter.
No, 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 no. Lakini Yesu anasema kabla ya Ibrahimu nilikuwepo.
But Jesus is saying that before Abraham, I was there.
Na ndiyo hapa Yesu mwenyewe anasema, na tunaenda na maneno yenye Yesu amesema,
And that's why here Jesus himself is saying, and we are going with the words that Jesus said, because
sababu yeye anakutana na mahitaji yetu ya mwili pia na ya roho.
that he meets our needs of physical needs and spiritual needs.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Na hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, ni Yesu pekee.
And there's no one, there's no one, there's no one. It's only Jesus.
Na sababu alisema yeye ni mkate wa uzima, na anayekula mkate ule, Yesu anasema nitamfufua.
And because he said that he's a bread of life, and whoever eats that bread, Jesus said, I'll resurrect them.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, tusome,
For that reason, Christian, let's read.
tusome, tusome mstari wa 47.
Let's read. And we go to 47.
Injili ya Yohana 6 mstari wa 47.
So John 6:47.
Tusome.
Mstari wa 47 inasema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele.
Wa milele.
Amen.
48.
48 nasema, mimi ndimi chakula cha uzima.
Ndiyo. 49.
49.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
Wakafa. 40, 50.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Asife. 51.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Ataishi milele.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Hayo ndiyo maneno ya Yesu.
And those are the words of Jesus.
Maneno ya Yesu.
The words of Jesus.
Tusomee 55.
And 55.
55. Mstari wa 55.
55.
55 inasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Ndiyo. Ndiyo. 56.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Amen, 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 amen.
Anayekula mwili wangu, Yesu anasema,
Jesus is saying, whoever eat my flesh,
mimi nakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yangu.
that I will live inside them, and they will live inside me.
Kwa hiyo sasa, Mkristo,
For that reason, Christian, you have to ask yourself,
ujiulize, hapa ndipo panakuwa connection,
and here that's where there's a connection.
connection ya umoja wetu na Kristo, na ndiyo panakuwa muujiza wa wokovu wakati tunapomwamini Yesu Kristo,
There's a connection that our unity with Christ. And that's where there's a miracle of salvation. Whenever we believe in Jesus Christ,
na ndiyo wakati tunapomwamini kuna transformation fulani inafanyika.
and when we believe in Jesus Christ, there's a certain transformation that happens.
Unapokiri zambi, ninapokiri zambi ninasamehewa, na nikiisha samehewa, sio mimi wa kale tena.
When you confess your sin, when I confess my sin, I'm forgiven. And when I'm forgiven, it's not me, the old one.
So mkate ninaokula ni mwili wa Yesu Kristo, unanifanya mimi kuwa na uzima wa milele,
Now the bread that I'm eating is the body of Jesus Christ to make me to have a living life
na ule uzima wa milele, Biblia inasema, asema mimi Kristo nakaa ndani yake na wewe unakaa ndani ya Kristo, na ule umoja unatupatiaje uzima wa milele?
and the eternal life. The Bible says that Christ lives in us and you live in Christ. And that unity, how does it give us the eternal life?
Maandiko inasema, asema ni yeye atakayetufufua.
The scripture says that he's the one who will resurrect us.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen. Amen, amen, amen.
Praise the Lord.
Tofauti ya pale, unaenda ku wrong doctrine.
And beside that, You are going in a different doctrine.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha yetu sasa ni kuamini, na tukiisha amini, oh, tunaamini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Our life now is to believe. And when we believe, we believe Jesus Christ that is our Lord and Savior of our lives.
Maisha ninayoishi sio mimi tena, bali ni Kristo aishie ndani yangu.
The life that I'm living is not me again, but it's Christ who's living inside me.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndani yangu
Amen.
So inside me, I have life of Jesus Christ.
nina uhai wa Yesu Kristo, na yeye atanifufua.
And him, he will resurrect me.
Kwa hiyo hapo zamani
And now there in the old days,
waliokula mkate jangwani
those who ate the bread in the wilderness, they died.
walikufa, lakini utimilifu wa ule mkate ndiye Yesu Kristo.
But the accomplishment of that bread is Jesus Christ.
Yesu Kristo, japo alivaa mwili, japo alivaa mwili, ni sababu sisi tupate uzima wa milele.
Jesus Christ. Though he took the flesh, though he put on the flesh, it's because of us we can have eternal life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Na tunasherekea meza ya Bwana.
And we celebrate the Holy Communion.
Ukisoma Luka 22,
And if you read Luke 22,
ni Yesu aliyeanzisha.
it's Jesus who started.
Tusomee au tuendelee. Ni Yesu aliyeanzisha 14 hadi 20.
He's Jesus who started. 14 all the way to 20.
Luka 22 mstari wa 14 hadi 20.
Luke 22, 14 all.
Inaeleza habari za Yesu, asema yeye kabla haja kufa
It talks about the story of Jesus, that him, before he died,
akaandaa meza na wanafunzi wake, akawaambia, asema huu ndio mkate, huu ni mkate, na mkate huu ni mwili wangu, na divai hii ninayowapa ni damu yangu.
he prepared a table with his disciples. And he told them that this is the bread. This is the bread. And this bread is my body. And the wine this is my blood.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo haya tunayoyafanya leo ni Yesu aliyeanzisha, ni Yesu aliyeanzisha Mkristo, ni Yesu aliyeanzisha, na alitangaza hayo ya kwanza, ya kwanza, tuwe waaminifu, tuwe waaminifu mbele za Mungu.
That whatever we do today is Jesus who started. It was Jesus who started Christian. It's Jesus who started. And he announced that the first thing, we have to be faithful. We have to be faithful before God.
Na ya pili, umoja aliyofanya wa sisi kuwa ndani ya Yesu na Yesu kuwa ndani yetu
And the second thing, the unity that he did, and us being in Jesus and Jesus being in us, that he accomplished that, that the love of God that is revealed to us.
inathibitisha ya kuwa upendo wa Mungu unajirisha kwetu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Upendo wa Mungu unajirisha kwetu, unajirisha kwetu.
The love of God that is revealed to us. It's revealed to us.
Na ndiyo sababu Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza 10 inasema ya kuwa asema kuna madhabahu ingine, na ile madhabahu ni ya shetani, na ndio tunapewa onyo tusiende kwa ile madhabahu, sababu yale madhabahu yatatuangamiza.
And that's how Apostle Paul in 1 Corinthians 10, he says this. He said there's other altars, and those altars are for the devil. And that's what we warned. We shouldn't go to those altars because those altars, they will destroy us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yatatuangamiza.
They will destroy us.
Amen.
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 Upendo wa Mungu, upendo wa Mungu, upendo wa Mungu.
The love of God, the love of God, the love of God.
Yesu anavyosema, mimi ni mkate wa uzima, mimi ni mkate wa uzima.
The way Jesus is saying that I'm the bread of life. I am the bread of life.
Unathibitisha upendo wa Mungu, na upendo wa Mungu uko kwa kila yeyote atakayemwamini,
He reveals the love of God. And the love of God is to everybody who believe in him.
na ule utimilifu ulivunja kuta, kuta ya Wayahudi na kuta ya Wayunani.
And that accomplishment that he broke the wall, that he broke the wall of the Jews and all the Jews.
Kwa hiyo Yesu Yesu Kristo alivunja kuta, na ndiyo utimilifu.
For that reason, Jesus, he broke the wall, and that's the accomplishment.
Asema ule mkate wa uzima, asema nyinyi wana wa Israeli, ilikuwa uvuli tu, mwenye ametimiza yuko hapa, na wakati alipotimiza hapa hakuna Muyunani, hakuna tena Myahudi, sisi wote ni mwili wa Yesu Kristo.
That bread, that of life, that you children of Israel, it was just a shadow. And now who accomplished it is here. And when he accomplished, and now there's no Jews, there's no Israel, and all of us, we are the body of Christ.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda kukaribia meza ya Bwana,
Now we're going to go ahead and
tunakaribia meza ya Bwana.
we're going to welcome the table of the Lord.
Mkristo, lengo ya maisha yetu
Christian, the purpose of our life, the first thing is to know Christ.
ya kwanza ni kumjua Yesu. Ya pili ni kuwa ushirika naye.
The second thing is to have a communion with him.
Ya tatu ni kumwabudu Mungu.
The third thing is to worship God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa tunapokaribia meza ya Bwana, sababu Mungu alimwambia Musa, asema ambia Farao aache hawa watu wangu wende jangwani wafanye nini?
And now when we go for the Holy Communion, now God, he told Moses, he said, told Pharaoh, he should leave my people and to go in the desert for them to do what?
Waniabudu mimi.
So they can worship me.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati wanapomwabudu walikuwa wanasubiria kwenda katika nchi ya ahadi.
And when they worship him, they were waiting to go into the promised land.
Kwa hiyo na mimi na wewe tunaposherekea meza ya Bwana tunajua asema siku moja kuna karamu hii yenye Bwana anatuandalia, tutakuwa pamoja naye.
And you and I, when we celebrate the Holy Communion, we know that one day there is a festival like this that he's preparing for us. We will be with him.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati tunaposubiria, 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 tunapochunga ujio wake, ndipo tunaingia katika ushirika, na ule ushirika ni tunaendelea kumwabudu Mungu, na huku nikijua ndugu yangu na mimi
And while we are waiting, while we are waiting, while we are waiting, when we are waiting for his coming, and that's where we go in the unity, and that unity is we continue to worship God. And here, that my beloved and I, that we have built unity, and that unity is the body of Christ.
tumejenga umoja, na ule umoja ni mwili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndiyo sababu
Amen.
And that's the reason why.
usitoke nje bila kusalimia ndugu yako.
Do not go outside without greeting your friend.
Wengine wanatokaka tu wanaenda, anasema siko in good mood, in good mood tunatoka kanisani tunishashirika meza ya Bwana, siko in good mood.
And there are others who just go straight. That I'm not in a good mood and you just finish eating the Holy Communion.
Oh, Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo meza ya Bwana
For that reason, the Holy Communion
ni mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na damu yake.
is the body of our Lord Jesus Christ and his blood.
Biblia inasema mkate wa kweli kweli
The Bible says the true bread
na damu ya kweli kweli,
and the true blood,
na kuna matumaini, japo tunaitumia leo kama mfano tu.
there is hope. Though we are using it as an example only, but our hope
Matumaini yetu ni siku moja tutashiriki na Bwana,
is that one day we'll be with the Lord.
Amen.
na karama hiyo ndiyo tutakuwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
And that gift, and we'll be with our Lord Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Tunaenda kushirika meza ya Bwana, tunaenda kushiriki meza ya Bwana.
We're going to go ahead and welcome the Holy Communion. We're going to approach.
Nitamwalika pastor.
We're going to welcome the pastor.
Haleluya. Tuimbishe wimbo wa wokovu Sakarante.
If we can re-sing in our hymn books.
Tuimbe, tuimbe. Baba, shukuru kwanza kwa ajili ya mkate na damu.
Pastor can pray for the bread and the blood.
Bwana Yesu Kristo, Mungu ambaye unaishi, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, ni wewe peke yako ambaye umetangaza kifo kwa maisha yako na ukatangaza ufufuko kwa maisha yako, na ikawa kama vile wewe ulivyotamka. Nasi tunasimama katika agizo ya neno lako. Mikononi mwangu ninao mkate kama maagizo yako, kwamba tufanye hivi kwa kukukumbuka paka ujio wako. Mkate huyu tumeununua madukani. Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kuutenga wakfu tofauti na mikate mingine yote, ili mkate huyu ufanye kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ishara ya mwili wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaubariki huyu mkate, ili kusudi kila atakayeutumia utakapoingia katika mwili wake ukamuwie baraka, magonjwa yanapona, vifungo vinafunguliwa, maisha ya kiroho yanafufuka kwa ajili ya meza ya Bwana. Mungu na Bwana wangu, ni katika Esta kuchangia meza moja na Ahasuero, ndipo Esta alimwambia haja ya moyo wake. Akamwambia kwamba ndugu zangu wameshauzikana na hakuna kinachobaki isipokuwa ni mauti. Na hapo kwenye meza na Ahasuero ndipo ambako mbinu za adui zilipinduliwa. Nami ninaomba kupitia uweza wa jina la Yesu, ninaubariki mkate huyu katika jina la Yesu. Ninakwenda kuinua divai hii, Mungu wangu na Bwana wangu, acha ikafanye kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umesema ya kwamba ulipochukua kikombe ukakibariki, ukatangaza kwamba hii ni damu yangu inamwagika. Haleluya! Mungu na Bwana wangu Yesu Mnazareti, ninakumbuka pale Misri, Mungu wa uzima, nyumba ya Farao ilikuwa materiel durable, maakida wake walikuwa na materiel durable. Lakini wakati malaika wa mauti alipokuja, nyumba za Waisraeli ilikuwa ni mahema. Malaika wa mauti alipenya na kuingia katika nyumba za materiel durable, akashindwa kuingia kwenye hema za Uisraeli. Utofauti ilikuwa ni alama ya damu. Haijalishi nyumba zimejengwa kwa gharama gani, lakini hema yenye alama ya damu, malaika alishindwa kuingia. Ninaomba Mungu wa uzima, kila atakayeweza kutumia Bwana damu hii ikapindue mauti iliyokuwa imetangazwa juu ya maisha yake. Magonjwa ambayo yametangazwa yameonekana kwenye microscope za hospitalini, mahala kulipokuwa kumetangazwa mauti, kutangazwe uzima. Tunaamini kwamba Yorodani haikuwa inaponya magonjwa, ni mpaka wewe uliposema Naamani ajichofye ndani ya Yorodani. E Mungu, kupitia meza hii na divai hii itakapoingia katika mwili wa huyu mama, mishipa ifunguke, viungo vya mwili vilivyoregea vikatiwe nguvu, vilivyokufa vifufuke, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Masia, tunaomba na kushukuru. Amen.
Tuimbe wakati tunavyopitisha.
We can sing while they're passing.
Kwa neema na tushindi. Tazama, tazama, yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Ale, haleluya, oh, ale, haleluya, ale, haleluya, amina. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa vizuri, vizuri, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha, furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, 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 amina. Ikiwa giza mara nyingi na jua Likifichwa na tukijaribiwa huku twajua ni kwa o mbinguni, mbinguni hatuta ona kamwe huzuni wala machozi tena. Oh, haleluya.
Haleluya.
Oh, haleluya. Amina. Na tusisumbukie tena chakula wala o maana vyote twavipata kwa neema yake. Oh, njiani, njia yani yote atuongozai, chukua mizigo yetu.
Haleluya.
Oh, ale, oh, ale, haleluya. Amin. Ikiwa vema huko chini kutegemea Yesu, furaha gani huko chini kuona uso
Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha.
Haleluya.
Haleluya.
Oh,
Ale, ale,
Haleluya.
ale, ale.
Haleluya.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza 11. Taomba utulie.
I will ask us to be quiet and read 1 Corinthians 11.
Mstari wa 23. Maandiko inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana
That I received from the Lord
niliyowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule
and what I gave you, that the Lord Jesus Christ that night
alitolewa, alitwaa mkate,
he was taken and he gave the bread.
naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
And after giving thanks, he cut and he said, "This is my body. It's for you. Do this in my remembrance of me."
Tutumie kwa pamoja.
Let's use at the same time.
Na vivi hivi
In the same way,
baada ya kula, akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya
after eating, he took the jar and he said, "This cup is a new covenant in my blood.
katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo
Do this every time you drink
kwa ukumbusho wangu.
of my remembrance." Let's use at the same time.
Tuombe Mungu. Fungie ibada.
Tusimame.
We're going to stand up.
Damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, oh, rafiki,
Rafiki.
Damu ya Yesu, oh, rafiki,
Oh, rafiki.
Damu ya
Yesu.
Oh, makila ma Yesu.
Oh, moninga makila ma Yesu.
Ye makila ma Yesu.
Moninga makila ma Yesu. Oh, moninga.
Ye moninga.
Moninga makila ma Yesu. Oh, moninga.
Ye moninga.
Makila ma Yesu.
Tunataka kuomba Mungu.
We're going to go ahead and pray to God.
Nitaomba kwanza juu ya wazazi, pastor alituelekeza.
I'll talk about first the parents as the pastor told us.
Wakati Musa alitoka kuwa kijana wa mwanamke Mwebrania,
When Moses left to be a child of Hebrew woman,
akawa mtoto wa binti Farao.
and now he became the son of the princess of the Egyptians,
Maana yake anaingia mfamie royale.
it means that he entered into a royal family.
Binti Farao alimwambia mama yake na Musa,
The queen told the mother of Moses
unileleye huyu mtoto kwa kumnyonyesha,
that raised this child for me by breastfeeding him,
alafu mimi nitakulipa mshahara.
and me, I'm going to pay you salary.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo tumebariki watoto hawa. Hatuhesabu kuwa mtoto huyu ni mtoto wa Theoneste kama tulivyofundishwa, kwa sababu tukimhesabu wa Theoneste, hadui hamuogopi Theoneste. Lakini kama tumemtenga kuwa mtoto wako wewe mfalme, e Bwana, Theoneste na Rachel wamuleye mtoto wakimuheshimu, wakijua kwamba tumepewa kazi na Bwana, utawapa mshahara. Ikiwa ya kwamba Mungu wangu, Jackson na mke wake hawatalea mtoto kama vile wakwao tu, lakini wajue tumepewa kazi na Bwana, utawapa mshahara kama vile Mungu eshivyo. Ikiwa ya kwamba Mwalimu Ilango hata mlea mtoto yeye na mke wake kama vile wanalea ni wakwao tu, lakini wajue hii ni mali ya Bwana, tumepewa kazi, utawapa mshahara. Hivyo hivyo Bwana Mungu wa uzima, Ungwa na mume wake watakapolea mtoto, wakijua huyu mtoto sisi tumepewa kazi na Bwana, utawapa mshahara. Binti Farao hakufanya discussion na mama yake na Musa kwamba utanipa ngapi. Alisema nitakupa tu mshahara, sababu yeye ni binti mfalme. Chochote kile kinachohitajika katika mshahara huyo, e Mungu, mnamo protection, hakurudi kutembea peke yake. Kulikuweko na ulinzi, kulikuweko wa daktari wa kufuatilia afya yake na ya mtoto. Chakula chake kilichunguzwa. Ninaomba milango iwe wazi juu ya wazazi hawa. Ninawaombea afya njema na baraka katika jina la Yesu. Ninawaombea protection. Asante kwa sababu Mungu utafanya hivyo. Wana wa Mungu, tuna ripoti nyingi ambazo tunaishi mambo mengi.
We have a lot of reports. We're living a lot of
Kuko kifo ambacho kinatembea siku hizi.
There's death that is happening these days.
Mtu tu mnasikia anaanguka na anapoteza fahamu, wanasema brain yake imesimama.
You hear a person, they fall up down and they lose conscience. And they say their brain is not working anymore.
Sio mmoja, sio wawili, sio watatu.
It's not one person, two or three.
Nataka tuombe Mungu, maana maandiko yanasema katika damu ya Yesu Kristo kuna uzima.
I want us to pray to God because the scripture says that in the blood of Jesus Christ, there is life.
Usiamini ripoti ambazo wadoktari walikuambia, lakini wende uweke mikono yako kwenye kichwa, umwambie Bwana, damu yako Kristo, hii meza ya Bwana nimeweza kuhudhuria leo, ninaomba ipite kwenye mishipa ya kichwa
Do not believe the report that doctors gave you. But put your hands on your head. Tell the Lord, your blood, Jesus Christ, The Holy Communion that I took today, I pray it should go through the head of the veins in my head, all the way to my feet.
mpaka kwenye nyayo za miguu. Leo niko nakuja kukwambia hivi,
Today I'm coming to tell you,
wewe hauhitaji kifo cha kufanana na wengine.
you don't need a death like everybody else.
Maana ulikuja chini ya jua uko unique.
Because you came under the earth with a unique.
Mungu yuko na mpango na wewe.
The Lord has a plan with you.
Mungu yuko na kusudi na wewe.
The Lord has a purpose with you.
Maana Herode aliyeua Yakobo ndiye aliyemkamata na Petro, lakini Petro hakufa katika hiyo mikono.
Because Herod, that he killed Jacob, he was the one who did. He took Peter. But Peter, he did not die in those hands.
Mungu alimuokoa katika jina la Yesu.
And God saved him. In the name of Jesus.
Ambia damu ya Yesu, kila chenye kilikufa ndani yako, kila magonjwa yanayojificha kuanzia kwenye brain yako mpaka nyayo za miguu, damu ya Yesu ikaponye, ikaponye.
Tell the blood of Jesus Christ. Anything that died inside you, any sickness that is hidden from your brain all the way to the beneath of your head, the blood of Jesus to be healed, to be healed.
Kataa kuanguka ghafla, kataa, kataa, kataa.
Refuse to fall just suddenly. Refuse, refuse, refuse. I refuse to follow God. I have a mission that I'm not done yet with you. I'm not going to fall just like this, oh God.
Maandiko yanasema mfalme alipomuinua Danieli, Danieli alitawala mpaka na wachawi.
The scripture says, the king, when he lifted up Daniel, Daniel was over even over the witches.
Mwambie Mungu akupe ushindi katika magonjwa wachawi wanatengeneza.
Tell the Lord to give you victory in every sickness, even the witches that complied.
Sema ya kwamba sitakufa katika mikono ya wachawi, maana damu ya Yesu inanena mema, inanena mema katika jina la Yesu, kwa uweza wa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatangaza damu ya Yesu ipite kwenye mishipa yako, ipite kwenye kichwa chako, ipite kwenye miguu yako, ipite kwenye mgongo wako, ipite kwenye kifua chako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Say this, I'm not going to die in the hands of the witches, because the blood of Jesus, it says good things. It says good things. In the name of Jesus. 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 I proclaim blood of Jesus over my head, over my legs, over my marriage, every body
Ninakemea roho ya mauti ya ghafla, ninakemea mauti ya ghafla yaliyoandaliwa, yaliyopangwa katika jina la Yesu.
God. You shall not die by me, oh God. Hallelujah.
Tamka kama nabii wa maisha yako,
Say it as a prophet of your own life.
sema ya kwamba nitaeneza idadi ya siku Mungu aliyonipangia.
Say this. I will accomplish the age that God has put for me.
Hakuna atakayenifupishia, hakuna atakayenifupishia, hakuna atakayenifupishia.
Nobody will make me live short. Nobody will cut off my life. Nobody will cut off my life.
Kila hesabu zote wanazozihesabia makaburini, wanazozihesabu kwenye bahari wala kwenye milima, hazitanishika, hazitanishika, hazina mamlaka juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mme wako, juu ya mke wako, juu ya nyumba yako, kwa jina la Yesu.
Every plan that they're planning over the death, that they're counting in the water, over to the mountain, it's not going to hold on to me. It's not going to hold on to me. It doesn't have power over my life, over my kids, over my husband, over your wife, over your house. In the name of Jesus.
Haleluya. Nimeona siku tatu zimekwisha, nikaona yuko watu wamoja walikuwa clôturé, nikaona idadi ya watu wengi, wakanambia hawa watu ni watu wanasubiria kifo, lakini kufumba na kufumbua nikaona kunatoka mtu mmoja anakuja hewani, akachukua nombre ya watu, akainuka nao hewani, akawahamisha kutoka kwenye grupe ya mauti.
I see the 3 days that passed. I saw there is some people, they were gathered like closed in. And I saw a big number of people. And they told me that all these people, their people were waiting for death. But suddenly, I saw somebody came up that he was coming in the sky, and he took a number of people, and he lifted up them in the sky, and he moved them to them from the death of and
Naomba wale waliohamishwa huwa miongoni mwao.
for you to be among them.
Mungu amekuondoa, Mungu amekuondoa katika hilo kwa jina la Yesu.
God has released you. God has released you in that one. In the name of Jesus, amen.
Na Hiki kifo hakikuwa cha mapenzi ya Mungu, kwa sababu kingekuwa cha mapenzi ya Mungu, hata ule aliyekuokoa asingeokoa,
And this death, it was not the will of God. Because it was the will of God, even the one who saved could not save you.
kwa sababu kama ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ingelifanyika.
Because if it was the will of God, it would happen.
Lakini niliona, ninaomba Bwana Mungu wa uzima akuhamishe, Bwana akutie ngambo ya pili, Bwana akutie ngambo ya pili, Bwana akutie ngambo ya pili, kwa jina la Yesu.
But I saw, I pray to God, may the God of heaven to move you, to have to put you on the other side, to put you on the side, for the Lord to put you on the side, in the name of Jesus.
Uwe miongoni, uwe miongoni, uwe miongoni, uwe miongoni waliohamishwa.
To be among people, to be among, to be among, to be among the ones who were moved, your children, to be among people that were moved from the group, because
Watoto wako wawe miongoni waliohamishwa kutoka ndani ya lile kundi, maana Bwana ndiye intervention yako.
the Lord is your intervention.
Haujui herizi, haujui chale, tumaini lako ni Bwana, na hilo Bwana akutendee, na Bwana akutendee.
You don't know beats, you don't know any things, and your hope is in the Lord. May the Lord help you and do you, and may God guide you.
Niliona baadhi ya wengi wale waliokuwa mwa ile kundi wanainua macho, wanashangaa, hawa tulikuwa nao wanaendaje?
And I saw a lot of people, the ones who in that group, and they lift up their eyes, and they were surprised that we were together with these ones. How did they depart?
Lakini nataka nikwambie, unatembea nao lakini hawakujui.
But I want to tell you, you are walking with them, but they don't know you.
Unaye Mungu mtetezi wa maisha yako. Bwana akubariki, Bwana akukumbuke, Bwana akutendee.
God will remember you.
Mungu ainue uzao wa tumbo lako, Mungu ainue business yako, Mungu ainue uchumi wako.
May God do for you.
Vilivyopotea Mungu avikurudishie. Mungu akutetee kwenye miguu yako haiwezi kufika.
Hallelujah. Hallelujah.
Ninaomba waliokufikiria warudie waseme, sikukuwa najua kwamba uko hivi, sikukuwa najua kwamba uko hivi, sikukuwa najua kwamba uko hivi, sikujua thamani yako mbele ya Mungu, sikujua kwamba Mungu anakuthamini kwa hiki kiwango, sikujua kwamba Mungu anakujua kwa hiki kiwango, sikujua kwamba Mungu anakujua kwa hiki kiwango.
I pray the one who thought of you, they should come back and ask, I did not know that you are like this. I did not know that you are like this. I did not know that you are like this. I did not know the importance of you before God. I did not know that the God honors you like this. I did not know that God honors you.
Oh, raba. Tunabariki wanaosafiri safari yao, wanaokuja na wanaoenda. Bwana awe pamoja na wao. Mungu awatetee na wakumbuke. Wiki yote tunaibariki na utukufu wa Bwana uambatane na maisha yenu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tusalimiane, twende na amani ya Yesu.